Bustani hii mnayoiona ni bustani kwa ajili ya shughuli za kitafiti kwa ajili ya uzalishaji wa miti ya aina mbalimbali. Inaweza ikawa ni miti ya asili, lakini pia inaweza ikawa ni miti ya kigeni. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa tuna miti ya aina mbalimbali, tuna miti ya msaji, tuna miti ya kurungu, tuna miti ya msekeseke na tuna miti ya msandali pia. Lakini pia bustanini ya shughuli za utafiti wa miti ya aina mbalimbali. Lakini pia tunafanya tafiti za uzalishaji wa miti ya mianzi. Kwa hiyo leo hapa mtaweza kujionea miti ya aina mbalimbali. Lakini sambamba na shughuli za utafiti wa miti aina ambayo iko hapa, lakini pia tumeweza kutafiti miti aina mingine ambayo hamtaiona hapa. Kwa mfano, tumeweza kutafiti miti ya uzalishaji wa miti ya matunda ya asili kama Vitex doniana, mtarali, Vitex mombasae, mfuru pamoja na miti mingine kwa ajili ya manufaa ya jamii. Lakini pia tafiti ambazo tumeweza kuzifanya pia ni kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye miti hii ya asili, hasa hii ya matunda. Kwa mfano, huko nyuma tumeshaweza kufanya tafiti za kuongeza thamani kwenye miti ya matunda ya porini kwa kutengeneza jamu, kwa kutengeneza juice pamoja na kutengeneza wine. Lengo tu ni kwamba kuifanya jamii iweze kunufaika na miti hii ya asili kwa ajili ya kujiongezea kipato chao. Kwa mfano, miti hii ya asili ya matunda imekuwa tu ikiiva porini na inaharibika. Sasa kwa kufanya tafiti za namna hii ni kwamba tunaweza sasa kuisaidia jamii kujua kwamba tukifanya hivi ama tukiongeza thamani kwenye miti ya matunda hii tunaweza tukanufaika nayo na tukaongeza kipato. Lakini kingine, tafiti ambazo pia tumezifanya hapa ni za kuzalisha miti ya mianzi. Kama mnavyojua kwamba mianzi ina faida mbalimbali, kujengea na kutengeneza thamani za aina mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza pia kufanya tafiti za kuotesha na kukuza mianzi, na hapa pia mtaweza kuona mianzi kiasi ambayo tumeweza kuipanda hapa kama kutunza kizazi ama pia kuweka kumbukumbu. Lakini kingine tunachokifanya pia tunapozalisha miche hii ya asili, pia tunaanzisha mashamba ya mikusanyiko ya miti ambayo inajulikana kwa jina la kitaalamu kama arboretum. Kwa hiyo pia tuna eneo ambacho tumekipanda hapa TAFORI kwa ajili ya kazi hiyo, kama mkusanyiko wa miti ambao unasaidia kujifunza, lakini pia kutunza kizazi na pia kwa ajili ya watu kuja kuona na kuona kwamba hapa tuna kitu gani, lakini pia na kuona wakati mwingine kwamba miti hii inakuwaje katika mazingira haya. Lakini pia katika bustani hii kwa sasa hivi inashughulika na uzalishaji na ukuzaji wa miti ambayo iko hatarini kutoweka kama nilivyosema hapo awali, ya mkurungu, ya msekeseke pamoja na msandali. Miti hii kutokana na shughuli za kibinadamu imekuwa ikitoweka shambani, imekuwa ikizidi kupungua kwenye maeneo ambako iliko kwenye misitu ya asili. Sasa kutokana na uhitaji wake katika soko, hasa kwenye masoko ya kidunia, kwa mfano mkurungu imekuwa ikivunwa sana kwa ajili ya soko la kimataifa hususani China, ambako wao wanachukua wanasema wanaenda kutengeneza vifaa mbalimbali kama thamani za aina mbalimbali. Sasa kutokana na uhitaji huo tukaona kwamba sasa sisi kama TAFORI tuna haja ya kuona ni kwa namna gani tuweze tukaizalisha ama tuweze tukaiotesha. Lakini pia msandali. Mti wa msandali ni mti wa asili ambao uko katika maeneo baadhi ya nchi hii, Babati mkoa wa Manyara, Lushoto kwa mnane mkoa wa Tanga na Iringa. Imebaki katika maeneo ambayo ni machache. Miti ya msandali ilivunwa sana kipindi cha huko nyuma kwa ajili ya kamua mafuta, na mafuta haya yanatumika kutengeneza manukato pamoja na madawa ya aina mbalimbali. Sasa kutokana na hilo, nao tukaona ni muhimu miti hii nayo kuweza kufanya utafiti wa kuiotesha kusudi baadaye jamii iweze kuhamasishwa na kuweza kuipanda kwenye mashamba yao kibiashara. Tuna mti mwingine wa msekeseke na wenyewe umekuwa ukivunwa sana kwa ajili ya biashara za kimataifa. Miti hii hasa imebaki tu kwenye misitu ya asili ambayo imehifadhiwa na miti na misitu mingine ambayo inatunzwa kisheria. Kwa hiyo imebaki michache. Sasa kutokana na hilo nalo tukaona ni bora tufanye tafiti za kuizalisha miti hii. Lakini lengo hasa baadaye sasa tafiti itakapokuwa zimekamilika, jamii iweze kuhamasishwa ama mashamba yetu ya serikali ya miti ya kupandwa waweze kuhamasishwa na wenyewe waweze kuipanda miti hii kwa kiwango kikubwa, kwa ajili miti hii iweze kupandwa kibiashara kwenye miti yetu ya serikali. Bustani hii ambayo tuko hapa inashughulika na tafiti mbalimbali, lakini hususani ambazo zinalenga kuzalisha miti hii ya asili hata na ya kigeni pia.
Kupata njia za uzalishaji wake ili kusudi baadaye iweze kupandwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama tunavyojua kama miti ya asili ina changamoto sana kwenye upande wa uoteshaji, kwa sababu ni miti ambayo imekuwa ikijikulia tu porini, na hata ukienda porini kule huwezi ukakuta maotea mengi. Kwa hiyo utafiti unaingia pale kusaidia sasa ni kwa namna gani, kama ni kwa mfano kwa upande wa mbegu inaweza ikazalishwa kwa wingi na kwa muda mfupi, na hatimaye tuweze kuwa na njia ambayo ni bora zaidi ambayo inaweza ikazalisha miche hii kwa wingi na iweze kupandwa kibiashara kwenye mashamba ya serikali, lakini pia kwa mashamba ya mtu binafsi. Sambamba na uzalishaji kwa kutumia mbegu, lakini pia tuna tafiti zingine za kuzalisha kwa njia ya vikonyo. Tutaweza kuona pia baadhi ya miti ambayo imepandwa hususani kwa ajili ya kuzalisha vikonyo ambavyo baadaye vinaweza vikatumika kuzalisha kwa njia hiyo ya vikonyo tukapata miche tofauti na kutumia mbegu. Kwa hiyo pia tuna miche ya namna hiyo tuko nayo hapa bustani, lakini pia tunafanya na njia hizo za uoteshaji wa kutumia vikonyo kama njia mbadala ambayo haitegemei mbegu. Utafiti mwingine ambao tunaufanya uzalishaji wa miche ni kwa kutumia njia za kimaabara. Kwa hiyo hapa tuna miti mama ambayo tumeipanda ambayo hiyo itatusaidia kutupatia vikonyo ambavyo vitatumika kwa ajili ya kuzalisha kwa njia ya kimaabara. Kwa hiyo kwa ujumla shughuli zetu zilizoko hapa bustanini ni hizo kwa ujumla wake.